Karibu kwa updates mbalimbali kutokea hapa UhondoTV. Naitwa Emmanuel Chazi. Kumbuka tu kusubscribe UhondoTV ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kwa uzuri kabisa, na pale ambapo utakuwa umesubscribe basi notifications ambayo itakujia ni pale ambapo utakuwa tumekupa updates za kutosha. Na taarifa wakati huu ambayo ni kujuze sasa kuhusiana na kesi ya Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na kile ambacho kimeendelea na kinaendelea kama ambavyo imekuwa nikupa updates na taarifa zote hapa hapa UhondoTV. Sasa ni kwamba usikilizwaji wa kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na wenzake wawili umekwama kwa muda baada ya wanachama na wafuasi wa Chadema kugomea masharti yaliyowekwa na mahakama kwa watu wanaotaka kuingia ukumbini kusikiliza kesi hiyo. Mbowe na wenzake ambao ni Halfani Bwire, Hassani Adamu Hassani Kasekwa na Mohamed Abdulkahi Lingwenya wanaotuhumiwa kujihusisha na makosa ya ugaidi na uhujumu uchumi. Kesi hiyo namba 16 ya mwaka 2021 inasikilizwa katika Mahakama Kuu Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Dar es Salaam. Miongoni mwa masharti yaliyogomewa ni kutokuingia na simu katika chumba cha mahakama. Pia mahakama imetoa utaratibu mpya wa kuingia mahakamani hapo leo, ambapo mawakili 20 wa utetezi, mawakili wa serikali 8, ndugu wa washtakiwa wasiozidi 5, viongozi 5, watu wa ulinzi na usalama 5, wanahabari 10 na watu maalum 3 ndio watakaoruhusiwa kuingia kwenye ukumbi wa mahakama. Ni ripoti na update hizo ambazo zinaendelea wakati huu kutoka Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi jijini Dar es Salaam. Nasi tupo karibu na wewe kujuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Hii ni UhondoTV. Usisahau kusubscribe UhondoTV, kulike na kucomment.